Been faithful, you've been true, and you've done all that you could do.
Inawezekana wewe ndiye mkubwa wa hiyo biashara, wewe ndio umeaminiwa na mwenye biashara akakuweka hapo kwenye sanduku la pesa, wewe ndiye amekuaminia hapo. Ni vizuri uwe mwenye haki, tenda haki. Yale ambayo unapaswa kuyafanya, fanya kwa uaminifu. Kwa sababu gani, mtazamaji? Haki huinua taifa, lakini dhambi inaleta aibu kwa mtu awaye yote. Dhambi haina mkubwa wala mdogo, dhambi haina cheo. Dhambi ikiingilia mtu itamwaibisha. Achana na njia za mkato, achana na njia ambazo hazifai, achana na mipango ya kando. Hata unakaa na mama na si mke wako, unajua hiyo ni dhambi, na dhambi itakuaibisha. Siku moja mama watoto atajitokeza ghafla, bila hata kupiga simu, bila kukuambia anakuja. Utastukia mlango unabishwa, ukifikiria ni mtu wa kazi, mama wa watoto waingie, na saa hiyo uko na ule mama mwingine wa kando. Basi ni nini kitatokea? Ni aibu. Utajaribu kumwambia mama watoto, hii maneno tunaweza kuongea polepole. Akuambia sasa hapana, tutaongea kwa nguvu, tutaongea kila mtu asikie. Na labda wewe ni mama umewachwa nyumbani, kuwa mwaminifu, tenda haki, maana ukishikamana na dhambi, labda mzee ako mbali na huyu jamaa naye anakunyemelea, anakuambia vile uko smart, anakuambia vile umeunda nywele, na labda mume wako hajawahi kukuambia hivyo. Alafu polepole roho yako inaanza kuyeyuka yeyuka, baadaye unaamua ya kwamba sasa huyu aweze kuja katika boma. Siku moja hiyo dhambi italeta aibu, mwenye boma ataingia, na akiingia, unajua hatasema siku hiyo anakuja. Akikuja vita itatokea. Na itatokea kwa nini? Maana dhambi inaleta aibu. Kijana unayenitazama, achana na mambo ambayo haifai. Dhambi itakuaibisha. Shikamana na haki na utaendelea na masomo. Unajua katika maisha haya ni stages. Kuna wakati ambapo mtu anazaliwa na wakati ambapo mtu anaendelea, unakuwa mtoto, unakuwa kijana, unakuwa mzee. Lakini ikiwa wewe leo unaweza kuamua kushikamana na dhambi, dhambi itakuambia hataolewa. Yale mambo ambayo unafaa uyangoje ya kupate, unajaribu kuyatafuta, na badala ikuwe baraka inakuwa mzigo. Maana wakati utapata mtoto na kukaa nyumbani, maana yule jamaa kabla ya kuwa na mtoto alikuambia mambo mengi, alikupembeleza, akakuambia sasa wewe ni kama samaki ndani ya maji, mimi hata silaragi pasipo wewe. Maneno ambayo ni ya kukuvutia, kumbe ni dhambi. Na unajua Biblia inasema kuna njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu mwenyewe, lakini mwisho wa hiyo njia ni mauti. Tena Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini kipawa cha Mungu ni uzima wa milele. Epukana na dhambi, maana italeta aibu. Italeta aibu. Haijalishi imefanywa kwa uwazi ama kwa siri, mwishowe italeta aibu. Lakini mwenye haki, taifa linalotenda haki, hilo taifa linainuliwa. Jamii ambayo iko na mwenye haki, hiyo jamii inainuliwa. Mji ambao uko na wenye haki, huo mji unainuliwa. Kipindi fulani Mungu aliongea na Abrahamu akamwambia, ninataka kuangamiza Sodoma na Gomora, maana watu waligeuka na wakawa wenye dhambi, wakatenda dhambi za aina yote. Ni kama siku ya leo kila mtu ni kama anataka kuwekwa kwenye rekodi ya vitabu vya historia, ile Guinness World Book of Records, ya kwamba mtu anataka atokezee na dhambi mpya ili ambao haijawahi sikika. Na hapa tunaona wakati ambapo Mungu alikasirika na Sodoma, basi aibu ikawapata nje, aibu ikawaangamiza, dhambi ikawaangamiza.
Na wakati wanazungumza na Abrahamu, Abrahamu alimuuliza, kukiwa na wenye haki 50, utaangamiza mji wakiwepo wenye haki? Mungu akamwambia hapana. Aliendelea akaendelea mpaka kwa idadi ndogo sana ya namba, lakini Mungu akamwambia hata kukibakia wenye haki wachache, siwezi kuangamiza mji kwa sababu ya wale wenye haki. Leo Mungu anataka tuwe wenye haki, ndiyo jamii zetu isiangamie, ndiyo taifa letu lisiangamie, ndiyo mambo tunayotenda ikaweze kutuinua na kuinua taifa letu. Hata wewe mwendeshaji wa hiyo matatu, matatu imewekewa watu 10 ama 11. Kwa nini ubebe watu mpaka sasa unawabeba kwa butu? Unawabebea kule nyuma, na huku umejiweka ya kwamba wewe uko kazini. Hii sio haki. Fanya haki. Hatuhitaji kusimamiwa na polisi ndio tuweze kufanya ama kufuata sheria. Wewe mwenyewe unaweza kuwa mwananchi mzalendo anayetenda haki hata bila kufuatwa, ndio ufanye haki. Hata polisi wetu barabarani, tenda haki. Tenda haki, kwa sababu hiyo ndiyo maana Mungu amekufungulia njia ya kupata hiyo kazi. Kotini tenda haki, barabarani tenda haki. Mimi pia nikiwa mhubiri nitende haki, wahubiri wenzangu tutende haki. Nchi yetu ikiwa na wenye haki, Mungu atainua taifa letu. Lakini tusipotenda haki, basi aibu itatupata. Ni mara ngapi tumeona mambo yakitendeka, na ikitendeka inakuwa ni aibu, inakuwa ni aibu hata hautaki kuona. Hata mengine ikiletwa kwa runinga inabidi sasa wazazi ukae na remote, maana hujui ni nini ambacho kitaonyeshwa, na ile inaonyeshwa inaleta aibu. Unasema hiyo hata si uko comfortable kuiangalia, kuitazama na watoto wangu, inabidi uende kwa channel nyingine. Kwa sababu gani? Hii ambayo imeletwa iko na aibu, ni kwa sababu ya dhambi. Lakini mwenye haki wa Mungu atastawi. Haki itafanya ufanikiwe, haki itainua taifa. Sasa uamuzi ni wako siku ya leo. Utakuwa mwenye haki, ndiyo haki ikuinue, ama utabakia kuwa mwenye dhambi? Wacha nikuambie, uamuzi ni wako. Unajua kuna mambo Mungu ametuachia. Mambo ambayo Mungu ametuachia ni kwamba sisi wenyewe tuamue ya kwamba tutakuwa wenye haki ama tutaamua kukaa katika dhambi. Lakini jambo ni hili, ikiwa tutaamua kuwa wenye haki, faida ni kwetu sisi wenyewe. Lakini ikiwa tutaamua kutokuwa wenye haki na kuingia katika dhambi, basi pia madhara ni yetu sisi wenyewe. Kwa hivyo, mtazamaji wangu, amua kuwa mwenye haki, maana haki itakuinua. Kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu. Mtu huyu alikuwa mtu aliyeota ndoto. Mungu akamtokea, akamuonyesha siku zake za baadaye vile itakavyokuwa. Akawa mtu ambaye alianza kuwa na matumaini makubwa ya siku za baadaye. Akaanza kushiriki na ndugu zake. Kumbe ndugu zake badala wabarikiwe, walikasirika, wakamchukua wakamweka kwa shimo lisilokuwa na maji. Mwishowe wakamuuza, akapelekwa nchi ya Misri. Akiwa kwenye nchi ya Misri akapata kazi kwa mtu mmoja anaitwa Potifa. Akakuwa msimamizi wa hiyo nyumba ya Potifa. Na Biblia inasema ikawa mpaka mwenye nyumba hakujua jambo lingine isipokuwa chakula kilichowekwa mezani pake. Na ikawa mke wa Potifa akamtamani yule kijana. Lakini huyu kijana alikuwa mwenye haki na alijua ni Mungu amemfikisha mahali alikuwa, na akaamua kuwa mwenye haki. Maana haki huinua taifa, lakini dhambi inaleta aibu. Mtu huyo akatamaniwa na yule mke, akamshika kwa nguvu kwa nia ya kuzini pamoja na yeye, lakini yeye akatoroka, akakimbia. Afadhali ukimbie ukitorokea dhambi kuliko ikunase. Mtu huyu alipokimbia, Mwishowe akasingiziwa. Yule mama akasema, hata mnaona nguo ilibaki mikononi mwangu, alitaka kunishika kwa nguvu. Basi akafungwa jela kwa miaka mingi gerezani, akakuwa lakini hata akiwa gerezani haki bado ilimuinua. Akaanza kuota ndoto, akaota wajamaa wawili wakaota ndoto, wakakosa mtu wa kuwatafsiria. Akawatafsiria ile ndoto, akamwambia mmoja, wewe ndoto yako inamaanisha wewe utaangamia. Akamwambia mwingine, yako inamaanisha utarudi kumsafu mfalme tena. Na kweli ikafanyika hivyo. Mwisho ya mfalme akaota ndoto, akaona ng'ombe saba wanono na ng'ombe saba waliokonda. Akajaribu kutafuta wa kumtafsiria, akakosekana. Lakini yule aliyerudi katika ikulu, katika jumba la kifalme, akakumbuka gerezani palikuwa na mtu aliitwa Yusufu na ana uwezo wa kutafsiri ndoto. Akaitwa, akaambiwa nyoa, akanyolewa, akaambiwa oga, akabadilisha nguo, akaingia mbele ya mfalme. Akamtafsiria mfalme ile ndoto, akamwambia miaka 7 ni ya ushibe, miaka 7 ni ya njaa. Mpaka mfalme akasema, tumpate wapi mtu kama huyu aliye na roho wa Mungu? Haki ikamtoa kuwa mtu ambaye alipika chakula kwa nyumba ya mtu, ikampeleka, ikamtoa pia kutoka gerezani, ikamfanya kuwa wa pili katika utawala wa Misri. Na Biblia inasema akawa anasimamia chakula zote, usimamizi wa chakula, akawa waziri mkuu aliyesimamia chakula katika nchi nzima ya Misri. Haki huinua mtu, lakini dhambi inamshusha mtu. Dhambi inaleta aibu. Mtazamaji wangu, mimi na wewe tuchague kuachana na dhambi, maana italeta aibu. Italeta aibu, na hakuna mwenye angependa kupatwa na aibu. Lakini haki inainua taifa, inainua maisha ya mtu, inainua jamii ya mtu, inainua kazi ya mtu, inainua hata mahali ambapo uko. Promotion haitoki kwa watu, promotion inatoka kwa Mungu. Na ikiwa tu utashikamana na haki, uongee ukweli, ufike kazini saa inayotakikana, saa inayotakikana, ya kwamba haufiki saa 3 na wewe unajua saa ya kufika kazini ni saa 2. Ikiwa tu utatenda haki, hata mshahara wako umebarikiwa, hata kazi yako imebarikiwa. Yusufu akainuliwa na Mungu, akawa ndiye waziri mkuu. Ikawa kila mtu, hata mfalme alisema kusiwe kuna mtu atainua mguu isipokuwa kwa ruhusa ya Yusufu. Hivyo ndivyo Mungu anaweza akafanya. Ninapomalizia siku ya leo, nataka niombe na wewe nikiamini ya kwamba umechagua kuwa mwenye haki, umechagua kufanya vile inavyotakikana, umechagua kusema hapana kwa dhambi inayoleta aibu na ndiyo kwa haki inayoinua maisha yako. Nataka niombe na wewe. Tulia mahali ulipo, naomba ufunge macho yako na tuamini Mungu pamoja na wewe katika maombi. Mungu wetu na Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tunachagua siku ya leo kubakia kuwa wenye haki. Utusamehe makosa na dhambi za kila aina, ili isilete aibu kwa maisha yetu. Mbariki huyu mtazamaji, msaidie kutenda haki, na kwa haki hiyo Bwana naomba umuinue. Bariki kila mmoja, bariki taifa letu, na ubariki ITV iendelee kupeperusha habari hizi njema kwa watu wako. Tunakushukuru kwa yote, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana mtazamaji, tuonane kwa kipindi hicho kingine.
Jikwaa. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa mapito yangu. Yesu, wewe ndiwe njia ya kweli na uzima wa milele. Wewe Bwana, ukipendezwa na njia za mtu, hatua zake waziimarisha, hataanguka japojikwaa.
Kwani ipo njia ambayo ionekanayo ni sawa machoni pa mtu mwenyewe, lakini mwisho ni mauti. Kwani ipo njia ambayo ionekanayo ni sawa machoni pa mtu mwenyewe, lakini mwisho ni mauti. Kwani ipo njia ambayo ionekanayo ni sawa machoni pa mtu mwenyewe, lakini mwisho ni mauti. Kwani ipo njia ambayo ionekanayo ni sawa machoni pa mtu mwenyewe, lakini mwisho ni mauti.
Mchague Yesu peke yake ndiwe njia.
You've been faithful, you've been true, and you've done all.